Leo nani ana thamani leo? Leo mke wako ukimuonyesha kidole tayari huku mkono huu ana mwiko, huku ana sufuria. Anakwambia kama mwanaume kweli sogea uone cha mtema kuni. Na matokeo yake leo ndio maana tunawaogopa wake zetu. Mwanamke anafanya anachotaka kwa sababu unajua kabisa huu moto nikiuwasha hapa hauzimiki. Thamani ya mume. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alaihi, siku hiyo alikuwa amekaa na mume wake wanazungumza. Katika kuzungumza neno moja alitamka Fatuma ambalo mume wake likawa likumridhisha. Saidina Ali alikunja sura. Fatuma anaijua thamani ya mume. Alipoitazama ile sura, Fatuma akajua kwamba huyu bwana amekasirika. Nini alifanya? Fatuma ana dini. Fatuma anamjua Mwenyezi Mungu na anamjua baba yake Nabii Muhammad. Aliondoka Fatuma, alikwenda mbele ya baba yake, akakaa chini ya miguu ya baba yake na kisha akamweleza Fatuma. Fatuma anajua thamani ya mume. Alipojua ya kwamba mume wake amekasirika, Fatuma alikwenda akaanza kumuomba radhi mume wake. Akaanza kumwambia, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe. Fatuma aliomba radhi mara 72, hakusamehewa. Mara ya 73 Saidina Ali akamtazama akamwita Fatuma, Fatuma, nimekusamehe ila uchunge ulimi wako na ujue mimi nani Fatuma. Kama wewe ukijua cheo changu, Allah iko cheo anakijua. Fatuma analia, nguo alizovaa zinaloa machozi. Saidina Ali akamwita Fatuma, Fatuma, nini unalia Fatuma, hali nimekusamehe? Akamwambia, ninalia mume wangu, ni kweli umenisamehe. Je, na Mungu amenisamehe? Wewe unaweza ukanisamehe akhera nikaenda nikateketea. Basi naomba niruhusu niende nikamuulize baba yangu Nabii Muhammad. Kama wewe umenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Fatuma anaondoka, anamkuta baba yake amekaa mbele ya nyumba yake, na baada ya salamu anamueleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, baba yangu nabii wa Mwenyezi Mungu, leo nilikuwa na mume wangu, leo tunazungumza. Katika kuzungumza neno moja nikatamka mume wangu alikumridhisha, nikamwomba radhi anisamehe mara 72 ya kunisamehe, mara ya 73 akatamka nimekusamehe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akamtazama Fatuma akamwita, Fatuma, elewa ya kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe. Ila elewa mwanangu, laiti ungelikufa bila ya kusamehewa na mume wako, wallahi mi baba yako jeneza lako nisingesimama nikakusalia. Tazameni thamani ya mume. Leo wake zetu wanayajua haya. Leo nani anaombwa radhi? Leo nani? Mkeo kukwambia mume wangu nisamehe, bahati utaitoa wapi? Na wakati mwingine anatoka nje anawaambia wenzi eti nimuombe radhi, nimuombe radhi namuogopa. Na leo si ajabu nakwambia kuna mtu yuko hapa, makosa anafanya mwanamke, radhi anaomba mwanaume. Mwanamke kaondoka akuaga, karudi saa 4 za usiku. Bwana anajifanya kumfokea mwanamke, anaongea neno moja tu, we isiwe tabu. Kama namna gani nipe changu ukaoe wajaidi na wenzio hao. Wewe si unaona mimi sina dini? Bwana mkubwa anapiga magoti, mke wangu nisamehe, niko chini ya miguu yako, usiondoke. Ile jazba tu. Ikifika hali hii tuna salama sie. Ndugu zangu, nilipokuwa niko Zanzibar, hebu sikiliza hichi kisa. Nilipokuwa niko Zanzibar, siku moja nilikaribishwa msikiti fulani, msikiti unaitwa Mwembe Shauri. Ndugu zangu, nilizungumza na Waislamu baina ya magharibi na isha. Mada yangu kubwa ilikuwa hii wanawake, ndio nilikuwa nikizungumza pale. Tulizungumza hata tukamaliza. Kabla ya swala ya isha, kabla ya kuomba dua, alisimama imamu wa msikiti, tena ni mzee, mtu mzima. Mzee yule analia, kisha akaanza kusema, ndugu zangu, sikutaka nisimame, lakini mawaidha ya ndugu yetu yamenilazimisha nisimame. Akasema, wallahi wa billahi, Japo tunakaribisha wageni wengi katika msikiti wetu, lakini mabwana, ujumbe wa leo ni mzito, na tusipoangalia milango ya moto Jahannam naiona iwazi inasubiri tukaingie katika siku ya Kiyama. Akasema sababu ya kuzungumza haya mawaidha ya leo yananikumbusha kisa kilichotokea katika mji wetu. Akamtaja bwana mmoja, akasema bwana huyu tunaswali naye, tena mimi ni jirani yangu, tunakaa nyumba moja, nyumba moja, mimi nakaa upande huu na mwenzangu anakaa upande huu. Siku moja bwana huyu aligombana na mkewe usiku usiku, ugomvi tulikuwa tunausikia. Mwanamke yule alipojua, alipobaini kwamba mume wake amekasirika, akaanza kumtaka msamaha kwamba mume wangu basi nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, mume wangu nisamehe. Mwisho bwana naye akatamka, mke wangu nimekusamehe. Mwanamke akamwambia, mume wangu, mume wangu, kama kweli umenisamehe, naomba utamke tena kwamba umenisamehe duniani na umenisamehe akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana akamtazama mke wake akamwambia, mke wangu, wallahi nimekusamehe duniani na nimekusamehe akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakaisha, wakalala. Usiku wa manane yule mwanamke mauti akamfikia. Asubuhi baada ya swala, mama yule alitolewa kwenye godoro lake, akawekwa kwenye kitanda cha kamba, akaoshwa ndani ya nyumba yake, akavalishwa sanda, akavikwa mkeka, akaswaliwa, akapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu akawa anasema, mawaidha haya yananikumbusha mwanamke huyu, asala iliyoje, angekufa hali hajaliziwa na mume wake, asala iliyoje. Mwenzetu amemuongoza mke wake, tazama ananusurika mpaka kwenye kilevi cha sakaratil mauti, kumbe muda ulishamalizika. Je, mimi na wewe kwa jinsi tunavyoishi na wake zetu tutasalimika? Leo mke wako amekuuzi usiku wa manane, baada ya kuomba msamaha ndo kwanza anakusomea risala tena kwa sauti ya juu, na kwambia mpaka nyumba ya pili majitu yanafungulia, yanapunguza sauti za redio na television kusikiliza dume linavyoshambuliwa. Usinibabaishe, usinitie pressure, usiniweke roho juu mwana wa mwenzio kama moto wa kifuu. Chakula hicho hapo kula kama hutaki kwenda. Kama vipi nipe changu niondoke, kwetu sijaua. Anamaliza risala yake, anaingia kitandani analala. Geuka mtazame, anakoroma, usingizi umeshampitia. Hana mawazo ya Rabbi kwamba usingizi ni nusu ya kufa. Na mimi huyu bwana nimeshamuudhi, amekasirika, naweza nikafa, nitakuwa mgeni wa nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya ndiyo maisha tunaishi na wanawake. Kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, tumswalie Mtume. Mabwana, kuna watu hizi mada hizi kwao zinakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna mtu mwingine nyumba imeshamshinda na hana uwezo wowote, na ndio maana mtu kama huyu sehemu kama hii hawezi kukaa kwa utulivu. Utakuta mtu anabadilisha mikao tu, kumbe anatafuta nafasi na akiipata kama mshale, maana anaona kama unamsimanga tu. Mtume Muhammad anaeleza nabii ya kwamba mwanamke atakayeondoka bila ya ridhaa ya mume wake, kila hatua atakayekanyaga katika ardhi anaandikiwa laana 1000 katika daftari yake. Mwanamke kuondoka bila ya kuaga, kila hatua, kila hatua anayekanyaga katika ardhi anaandikiwa laana 1000 kwenda na kurejea. Ina maana mwanamke kaondoka kuaga, uko alikoenda huko arudi mzima, kafa, mauti akamchukua, anarejeshwa nyumbani akiwa ndani ya jeneza, maskini ya Rabbi. Anaoshwa, anatiwa ndani ya kaburi, basi kaburi lake linageuzwa kuwa tanuri katika matanuri ya moto wa Jahannam. Na siku ya kiyama akitolewa ni motoni moja kwa moja, hakuna kusimamishwa siku ya mwisho. Sisi leo wake zetu wanaaga.
Ukitoka naye ametoka. Ukisafiri ndo kabisa nawaita majirani nawaambia, hey, paka kaondoka, panya tunatawala sasa. Mimi nakwambia si ajabu mchana huu hapa tunaweza tukatawanyika baada ya dua, na kuna mtu saizi anaweza akafika nyumbani kurudi kwenda kula. Wallahi utamhurumia, anafika nyumbani anakuta kufuri zinaning'inia na hajui mke wake ameenda wapi. Utamhurumia bwana mkubwa, jasho linamtoka, anachungulia chungulia kwenye madirisha kama anataka kununua nyumba vile. Kisha anauliza kenda wapi huyu? Anauliza majirani, kenda wapi? Majirani nao wanamuuliza kwani hajakuaga? Baada ya kumtetea, baada ya kuhuzunika na kukasirika ndio kwanza anamtetea. Utasikia lakini atakuwa hajaenda mbali huyu. Huyu atakuwa yuko hapa hapa mitaa ya kati. Haendagi mbali. Mke wangu wallahi haendagi mbali. Amekuaga? Una taarifa? Wakati wa Mtume Muhammad, vita ya Badiri ilitangazwa. Mmoja katika maswahaba yeye alimuita mke wake akamweleza, mke wangu, nakwenda kuipigania dini ya Allah, wewe nakuacha nyumbani, tafadhali ndio utakuwa unaangalia nyumba, utakuwa mwangalizi wa nyumba, lakini mke wangu nakuhusia, mimi ndio kiongozi wa nyumba. Sasa maelekezo yangu ni haya, usitoke nje ya nyumba yako hata hapo nitakaporejea. Na Qur'ani inatueleza kwamba wanawake wema ni wale wanaotii. Dalili ya mwanamke mwema ni kwamba siku zote anamtii mume wake katika yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Mwanamke yule alisikia sauti ya mume wake. Naam, bwana yule amechukua silaha, sasa anaondoka na kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Ile anatoka anaondoka, Mungu sasa analeta mitihani. Unajua Mungu ni mwingi wa mitihani. Ghafla mlango unagongwa. Mwanamke ananyanyuka, anatafuta nguo ya kujihifadhi, anajihifadhi. Anatoka nje, anafungua mlango. Kufungua mlango, anakutana na sura ya kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Anamwambia kaka, karibu, karibu pita. Kaka yule anamwambia dada, siwezi kupita, nimekuja kwa dharura dada. Anamwambia niambie dharura gani? Anamwambia baba anaumwa, hali yake ni mbaya, na hivyo wazee wamenituma kwamba nije nikuchukue dada yangu, nikubebe tuondoke mguu mosi mguu pili, twende tukamuuguze baba yetu na tumtakie dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo inaniuma, lakini siwezi, thumma siwezi tena, siwezi kutoka kwa sababu mume wangu hajaniridhia mimi kutoka. Maelekezo ya mume wangu alinieleza ya kwamba nisitoke nje ya nyumba yangu mpaka pale atakaporejea. Kaka yangu, naogopa mimi kutoka, kwa kuwa watakaokosa radhi za waume hao ni sawa na wameikosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi siko tayari kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaka yangu, tafadhali nenda kawaeleze wazee ya kwamba dada amekosa ruhusa, na hapo atakapopata ruhusa inshallah atakuja kumzuru baba yake. Kaka anaondoka, anageuka, anaondoka. Dakika 5 hazijaisha, mlango unagongwa tena. Mlango unagongwa. Dada anafungua mlango kumtazama, ni yule yule kaka yake. Ehe, vipi? Anamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba amekwisha kufa, baba hayupo katika dunia. Sasa ujumbe wa pili ni huu, kamuombe kwa kuwa alishindwa kuja dada yako kwenye kuuguza baba yake, sasa baba kafa, basi je, atakuzika? Mwambie. Yule mwanamke analia, analia, anasema kaka, kaka yangu, ni kweli nahuzunika, ni kweli nina uchungu, lakini siwezi mimi, sijariziwa na mume wangu kutoka nje ya nyumba yangu, mume wangu hakuniridhia. Kwa hivyo nenda kawaambie kwamba dada hawezi kuja, hajariziwa na mume, mume ametoka, mpaka pale nitakapoisikia sauti ya mume wangu ikiniamrisha ya kwamba nenda, basi wallahi mguu wangu wa kulia na mguu wangu wa kushoto utakanyaga katika ardhi ya Allah kuja kumzika baba yangu, lakini pasipo hivyo sisubutu.
Kaka anaondoka, dakika kadhaa, muda kadhaa haujamalizika, yule jamaa anarejea katika uwanja wa vita. Anafika nyumbani, mkewe anampokea, anamkaribisha, na baada ya kumkaribisha anamweleza kwamba bwana, hapa tulipokea ugeni, na ugeni huu una taarifa ya kwamba baba alikuwa anaumwa sana, hali yake ni mbaya, lakini sasa hivi baba amekwisha kufa. Sasa amri iko kwako. Hajamaliza kutoa hiyo taarifa, hajamaliza hiyo taarifa kutoa, Mtume Muhammad anatuma mjumbe ya kwamba nendeni mkamueleze yule jamaa kwamba baba yake, baba wa mke wake aliyefariki, Allah ameshamsamehe madhambi yake na sasa yuko fil janna. Na sababu ya kumsamehe ni kwamba yule baba katika uhai wake aliweza kumuongoza binti yake, akamjua Mwenyezi Mungu na akamjua Mtume Muhammad, na akathamini, akajua thamani ya mume. Allah jambo hilo limemridhisha. Kwa hivyo yule mzee amemsamehe, yuko fil janna. Tazama, kumbe wanawake wanapowatii waume zao, basi mpaka wazazi wao wanasamehewa madhambi. Leo yako wapi? Leo yako wapi majumbani leo? Wallahi nakwambia, uwe kazini uwe kibaruani, alafu taarifa tena apigiwe tu simu kwamba mamako anaumwa, wallahi ataingia ndani, atachukua nguo, atajaza kwenye mabegi, safari, ataogesha watoto, kashawavalisha, ataingia madukani kwenda kukopa pesa. Jamani nikopesheni, na deni atakuachia wewe. Akirudi awape hiyo hela? Siwezi nikamwacha mamangu anaumwa. Eti ukiuliza sheria ya mume, naona kama hiyo sheria ya mume Mungu mwenyewe atanisamee. Wewe unarudi unakuta makufuri tu mpaka chooni, komeo tu. Unauliza vipi? Jamani kuna balaa, kuna bomu la machozi hapa, watu wamekimbia. Unaambiwa hapana bwana, kuna taarifa imekuja bwana, mama yake anaumwa, kwa hivyo ameamua kuondoka na ameacha ujumbe ya kwamba ukirejea tukupe taarifa ya kwamba mke wako amekwenda kumuona mama yake. Haya ndiyo maisha wazee wangu. Kwa maisha haya hatuwezi kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ali siku hiyo Mtume Muhammad alikuwa yumo ndani ya nyumba yake analia. Nabii wa Mwenyezi Mungu analia, analia, analia. Nguo aliyovaa inaloana machozi. Saidina Ali na mke wake wanakwenda kumtembelea baba yao Nabii Muhammad. Wanaingia ndani, mlango unafunguliwa, wanagonga milango, mlango unafunguliwa, wanaingia ndani ya nyumba na wanamkuta Nabii wa Mwenyezi Mungu amekaa analia. Saidina Ali akamuuliza, ma yabkika ya Rasulullah, ma yabkika ya Rasulullah, unalia nini ewe Nabii wa Mwenyezi Mungu? Na ikiwa wewe una